Karibu tena kwenye mwendelezo wetu wa kutengeneza mfumo wa matokeo ya wanafunzi. Safari ya leo nitaenda kuonyesha namna ambayo unaweza kutengeneza summary table ya divisions kwa wanafunzi wamepata division ngapi na kadhalika na kadhalika. Ehe. Sasa kinachofuatia hapa ni kuweka headers. Heading zangu mimi ziko hapa. Naweza tu nikazicopy, nikaleta hapa, nikapaste. Nikisha paste hapa zikae vizuri, sasa naweza nikazimatch na mwisho hapa, then nika merge and center, kila moja nika merge and center, nika merge and center, then hapa nikaongeza hata size kidogo. Then hapa naweza nikaweka sasa labda summary yenyewe nika image, lakini sasa hizi nani zishakuwa chache, maana hizi column naziongeza naziongeza kadri ambavyo mimi nitahitaji. Naweza nikaanzia hapa, hii nika image, nikasema hapa division 1 2 3 4, incomplete, absent, division 0, then total. Hapa tukatembea na sex ambapo kuna F, hapa kuna total, hapa ni M, yeah. Then hizi tunaweza tukazichorea sasa hizi borders. Then nikaja hapa nikafanya centering. Hizi nani zangu zimeonekana tena, sitaki zionekane, na jaza nafasi kwa na hizi nazi hide kama ilivyo ada, ili mwisho wa mwisho nikiprint niwe na vitu ambavyo mimi navihitaji. Yeah. Tumeshaona namna kufikisha hapa, lakini unfortunately okay, iko sawa. Sasa tunaenda sasa kuhesabu hizi pia naweza nikazi center. Tutaanza kuhesabu 1 ngapi kwa wasichana. Hapa tunatumia formula yetu moja tupendwa inaitwa tunaitwa count. Count. Count mara nyingi ina count vitu, lakini tunaweza tukasema count if kama una range ya thamani, then unaweka criteria unahesabu zenye condition gani. Kama una condition moja tu, mfano unahesabu wasichana wangapi na wavulana wangapi, unaweza ukatumia count if. Lakini kwa sisi hapa tunatakiwa tuhesabu division 1 hapa ni ngapi kwa wasichana tu, au tuhesabu wasichana wote ni tuangalie wasichana wote, lakini tuangalie ni wangapi kwenye division 1. Kwa hiyo tunatumia ni count ifs. Count if napewa criteria range. Criteria range maana yake naweza nikaanza na division, kwamba division zote ziko hapa, lakini kwenye division hapa ninachotakiwa mimi kuangalia ni kitu gani? Nitakuwa kuangalia division 1. Halafu criteria range ya pili, unasema tu hapa natakuwa niangalie sex, jinsia, ambapo na yenyewe nitakuwa iwe ni nini? Ni F. Hapa tayari ni 33. Manake nikiteremsha hapa formula yangu itavurugika. Imeruka msichana wa kwanza huku na huku imeruka wa pili, maanake imeenda chini zaidi. Hiyo tunaisolve kwa namna gani? Unless otherwise tena na hii utengeneze hivyo hivyo, ubadilishe ubadilishe, mambo yaende vizuri tena. Hapo weke ni M baada ya F na kadhalika na kadhalika. Kuna unaweza kaandika moja moja hivyo, lakini kama nilivyoelezea katika nani tutorial ya kwanza kabisa ya kufanya cell referencing, hapo natakuwa tu ujue, mfano division 1 zote ziko huko, absent zero ziko hapa, sex zote ziko hapa, unaangalia tu. Nikiwa na move kuelekea huku na move kutokana na constant what row, lakini columns zinabadilika. Nikiwa na move chini, hii division inakuwa ni constant, maana yake column inakuwa ni constant, rows zinabadilika. Ukishajua hapo tu, basi mambo yako yatakuwa yameshanyoka. Baada ya kuandika 1 hapa, maana yake nitaiambia angalia hapa juu kimeandikwa nini, lakini pia baada ya kuandika F hapa itakuwa niambie hapa pameandikwa kitu gani. Bado imefanya kazi. Hii nikiteremsha bado haiwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu lazima itayumba. Nakuja kuangalia tena hapa kwenye range zetu. Range zetu ni zile zile. Wasichana tunahesabu ni wale wale, division ni zile zile. Kwa hizo zote column hapa ni constant na rows constant. Column pia hapa ni constant na row zake ni constant. Tukija kwenye criteria range ya pili ni vile vile ni constant, ni constant, and here is constant, and here is constant. Kwenye division sasa hapa division iko na alama nyekundu, maana yake ni hapa. Tukiwa tunavuta kuelekea huku, columns zinabadilika, ila nani hii row haibadiliki. Maana yake column na yeshi ibadilike, lakini row itakuwa ni constant. Tukiwa hapa kwenye kijani, maana yake ni sex. Sex tukiwa tunaelekea hivi inakuwa ni constant, maana yake namba itakuwa ni constant, lakini column okay, sex tukiwa tunavuta kuelekea huku itabaki ni hii hii, manake I mean column itabaki ni ile ile, ila hizi rows zitabadilika. Kwa column ni ile ile, ila row itabadilika, manake tulifanya kinyume. Tukija hapa kwenye F9, tukiwa tunavuta kuelekea huku columns zinabadilika, ila row haibadiliki. Najaribu kupiga logic wakati mwingine huwa ni ngumu, inaweza ikachanganya kweli kweli. Nikiwa naelekea huku division zinabadilika kwa sababu kuna 1 kuna 2 na 3, lakini iko kwenye column gani? Ya 8. Kwa hiyo hii column ambayo ni namba 8 haibadiliki. Kwa hiyo tukirudi huku, hii nyekundu hii namba 8 ndo haitakuwa inabadilika, ila hizi columns zitakuwa zinabadilika. Lakini tukija hapa, hii column ya 6 tabaki ni vile vile. I mean hii column itakuwa inabadilika, lakini row itabaki ni ile ile mpaka tutakapoenda kumaliza huko. Kwa row yetu itakuwa na nini itakuwa ni constant. Hii ya maana yake hii itakuwa ninapo huku kwenye 1 2 3, kinachobadilika huku ni columns hizi. Hii row inakuwa ni constant, lakini ikija huku row inakuwa ni constant, kinachobadilika ni nini? Ni columns. Kwa hiyo nikishapiga enter hapa itakuwa imeshakaa vizuri, then enter drag this way. Lakini pia naweza nikaja moja kwa moja huku, bado itakuwa ni super. Kinachobakia kutu ni kuandika formula ya calculate sum, na yenyewe nita drag this way up to here, na hapa nitaandika sum. Hizi nitahesabu kuanzia hapa mpaka hapa, na zenyewe nitakuja kumalizana hapa. Kinachobaki tu ni formatting. Naweza hizi title nikaziwekea bolding na huku nikaweka bolding. Basi mambo yangu yatakuwa yameshakaa super. Labda hapa result summary, whatever the case. Hapa na penye naweza ka bold, then nikaweka kwa namna hiyo. Maana yake tayari hapo utakuwa umeshatengeneza namna zako, lakini kama itakuwa ni ngumu hii, maana yake utakuwa unaweka condition moja moja. Hapo utaweka ni 1 kwa F, hapo utaweka ni 2 kwa F na kadhalika na kadhalika. Asante kwa wakati mwingine tena tutakuja kuangalia kutengeneza summary table kwa ajili ya somo husika moja moja.